Mpenzi mtazamaji, ni zamu ya michezo sasa, na Rais William Ruto amewapongeza wanariadha wa Kenya kwa ushindi katika mashindano ya riadha ya dunia mwaka 2025 yaliyofanyika Tokyo nchini Japan. Kenya iliibuka ya pili kwenye orodha ya dunia kwa kujizolea jumla ya medali 11, medali 7 za dhahabu, 2 za fedha na 2 za shaba, nyuma ya Marekani iliyojizolea jumla ya medali 26.
Akizungumza katika ikulu ya Nairobi wakati wa hafla ya kupata kiamsha kinywa na kikosi cha wanariadha waliopeperusha bendera ya Kenya nchini Japan katika mashindano ya mbio za dunia, Rais William Ruto amesifu kikosi cha Kenya kwa kuliletea tija na fahari taifa katika baa za kimataifa na baada ya kumalizia nafasi ya pili jijini Tokyo.
It is clear that Kenya is not made for the average. We are not fashioned. Our DNA as a nation is not for the usual and the ordinary and the average. Our DNA as a nation is for excellence.
Kulingana na Rais, jumla ya shilingi milioni 27 zimetolewa kwa lengo la kuwazawadi wanariadha hao, milioni 3 kwa kila mshindi wa medali ya dhahabu, milioni 2 kwa kila medali ya fedha na milioni 1 kwa kila mshindi wa medali ya shaba. Zawadi nyinginezo ikiwemo zawadi za kupata nyumba za bei nafuu kwa washindi 7 medali za dhahabu na nafasi za ajira 500 kwenye idara za usalama kwa wanariadha wanaume na wanawake.
In recognition of your heroic efforts, a total of Kenya shillings 27 million has already been disbursed. I have discussed with our disciplined forces or services, disciplined services, both our KDF and our National Police Service, and we have agreed that a total of 500 sportsmen will be hired into our disciplined services.
Baadhi ya wanariadha waliovuna unono katika tuzo hizo ni bingwa wa dunia wa mbio za mita 5,000 na mita 10,000 Beatrice Chebet. Chebet alitia kibindoni kitita cha shilingi milioni 6 huku mwenzake Faith Kipyegon akijinyakulia kitita cha shilingi milioni 5 kwa kupata medali ya dhahabu na medali ya fedha kwenye mbio za mita 1500 na mita 5,000 mtawalia.
For them, Raynon Kipkorir, bronze medal in the 1500. Dorcas Ewoi, silver 1500.
Huku mashindano hayo yakitarajiwa kufanyika tena mwaka ujao mjini Beijing, Kenya inajivunia ukwasi wa vipaji kwenye mchezo wa riadha na mashindano bora zaidi yakitarajiwa. Rajab Juma, Runinga ya KU.